Kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nchi nzuri, nchi safi, kwa Baba yangu kuna furaha, kuna amani, uko ni kusifu, tutakaa meza moja, nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Haleluya, nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitawaona watakatifu, manabii wote, hata mitume nchi hiyo nitawaona, tutakaa meza moja, nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Haleluya, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Haleluya, nitaingia lango lake asifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nchi nzuri, nchi safi, kwa Baba yangu kuna amani, kuna furaha, uko ni kusifu, tutakaa meza moja, nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Haleluya, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Oh, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Kila mmoja na aipime kazi yake anayoifanya. Je, siku ya leo ukilala kimya kaburini, siku ya hukumu, Mungu atakuuliza umeleta watu wangapi kwake. Ikiwa umepewa kazi na Mungu, hakikisha unaifanya. Tafuta hizo roho, peleka kwa Bwana. Biblia inasema vizuri ya kwamba na matendo yetu yatutangulia mbele na nyuma matendo yetu yatatufuata.
Mpendwa, sijui matendo yako ni gani yatakao kufuata mbele, na sijui ni matendo yapi yatakao kufuata nyuma. Kila mmoja na ipime kazi yake. Je, deni lako litalipwa na nani? Maana umewekwa hapa duniani ili kuifanya kazi ya Mungu. Umewekwa hapa duniani ili waonye watu, ili wakaripie watenda dhambi, ili waombee, uwarudishe watu waliopotea. Lakini wewe urudishi watu, bali unawapoteza, bali unaua roho za watu wa Mungu. Na maandiko yanasema wengine wanatamani kuingia, lakini kuna wengine wako mlangoni wakiwazuia. Na Bwana atusaidie. Nyakati zimekaribia sana, muda umeisha. Muda umeisha wa kuendelea kuwa na ujinga wa kichwani. Maandiko yanasema kwa maana wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, na fahamu zao hazipati kuelewa, kwa sababu ndani ya mioyo yao imetiwa ganzi, ili wasipate kuelewa, wakageuka nikawaokoa. Mwanadamu ni kitu gani? Mungu amekufungua akamtoa Yesu Kristo mwanao wa pekee ili afe msalabani kwa ajili yako, lakini hukuona ile mauti wala upati ule uchungu wa mtu kujitoa kwa ajili yako, lakini umemchukulia tu, umemrudisha Yesu msalabani mara ya pili, umemwangika tena Yesu mara ya pili. Damu ya Yesu inazungumza pale msalabani ya kwamba watu wamrudie Bwana, ya kwamba saa imeisha, ya kwamba wokovu wa kweli unahitajika, si wokovu wa kuigiza, si wokovu wa kuigiza. Madhabahuni tunasimama kwa kuigiza, tuna upendo wa kuigiza, tunafanya mambo yasiyofaa. Mwimbaji mmoja akasema ya kwamba wanadamu ni waongo, wanakuita kanisani, lakini matendo yao hayaambatani na wokovu. Mungu atusaidie. Maandiko yanasema kwa maana ya kwamba kila atakayelitia jina la Bwana aache uovu naye akatende mema. Watu wengi wanaroga, watu wengi wanaua watu, watu wengi wanabaka, watu wengi wanalawiti, watu wengi wamewakiana tamaa wao kwa wao, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, lakini kanisani wanaenda, lakini kanisani wanaomba na wanaimba. Acha niwaambie, saa inakuja, kila mmoja atalipwa kulingana na kazi aliyoifanya. Na Mungu atusaidie, na Mungu atusaidie, na Mungu atusaidie, maana siku itakuwa ni kilio na kusaga meno. Muda umeisha wapendwa, siuoni tena mbele. Ninaona ya kwamba niwaambie kila mmoja atubu, kwa maana baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu. Roho itaenda kuhukumiwa. Angalia ni wangapi umeua ukawarudisha nyuma kiroho. Angalia ulikuwa umeokoka ukaacha wokovu ukarudi nyuma, shetani ukavutwa na starehe za shetani za dunia hii. Maandiko yanasema dunia hii inapita na mambo yake yote. Mpendwa, uhai wako ni deni, unatakiwa umfanyie Mungu kazi. Amen.